Mwangwala, mkuu wa wilaya ya Rombo. Ndugu wanahabari, naomba nichukue fursa hii. Tunaelekea mwisho wa msimu wa mwaka. Katika msimu huu wa mwaka tuna sherehe mbalimbali, na katika sherehe mbalimbali Rombo huwa tunakuwa na jambo letu maalum moja ambalo jambo hilo ni Rombo Marathon. Katika kumaliza mwaka huu tumeona ni vema tuwashirikishe wana Rombo, wana Kilimanjaro, wa Tanzania, makabila yote tuweze kushirikiana katika kuweza kukimbia katika mbio hizi za Rombo Marathon. Kwa nini tunawaalika mje kwenye Rombo Marathon? Kwanza tunatengeneza network. Pili, urafiki. Tatu, tunafanya tathmini ya mwaka mzima kama wana Rombo, wana Kilimanjaro na Watanzania kiujumla. Sasa katika Rombo Marathon ya mwaka huu, naomba niwatangazie rasmi. Mgeni rasmi atakuwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pamoja na kuwa na yeye, ataambatana na mbunge wa jimbo la Rombo ambaye vile vile ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia na ambaye vile vile ni muasisi wa Rombo Marathon. Sio huyo tu, vile vile tutakuwa na waziri wa michezo, vile vile tutakuwa na kamishna mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya iza za TFS. Sio hao tu, mkuu wetu wa mkoa atakuwa ni mwenyeji wa hao wageni wote. Ndugu zangu, kwa nini tumewaalika tuje Rombo Marathon? Unapokuja Rombo Marathon ndio sehemu pekee ya kuweza kubwaga stress zako, kwa sababu utakutana na misitu ya asili. Misitu yenyewe imezungukwa na nyani zaidi ya aina 4. Kwa utakuwa unakimbia huku unapata utalii, huku wakati huo huo unapata hewa ile ya asili kabisa. Kwa nini uje Rombo Marathon? Ukija Rombo Marathon sio kukimbia tu. Baada ya kukimbia tuna Ndafu Festival ambayo pale utapata kwanza vyakula vya asili ya Kichaga, utaikuta ngararumo, utaikuta mtori, utakuta kitawa, utakuta mashalali, lakini utakutana na vyakula vingine vyote vya asili ya Kichaga. Sio hivyo tu, utakutana na kinywaji ni maarufu sana na ni maalum kwa ajili ya Wachaga, nacho kinaitwa mbege. Njooni Rombo Marathon. Mkija Rombo Marathon hamtajutia. Ni sehemu pekee ambayo utaenda kuumaliza mwaka wako vizuri. Utaumaliza ukiwa na amani, utaumaliza ukiwa na furaha, utaumaliza ukiwa na network iliyo contain nchi nzima. Karibuni, karibuni Rombo Marathon. Njooni mkimbie huku mna enjoy. Njooni mkimbie huku mnafurahi. Njooni mmalize mwaka mkimalizia mkiwa Rombo. Na tunawakaribisha na huo utamaduni mzima kwa Watanzania kuja kumaliza mwaka, tuje tumalizie Rombo, kwa sababu ndio sehemu yenye pekee yenye vitu vya kiasili na utakutana na vitu vingi vya kiasili ambavyo vitakupunguzia stress zako na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tarehe 23. Karibuni alfajiri sana. Changia hiyo shilingi 40,000 ili uweze kupata hizo burudani tunazoweza kukujulisha. Ndugu zangu wote, wana Rombo, wana Kilimanjaro na Watanzania kiujumla, wote mtakao kuja katika Rombo Marathon, kwa sababu utakuwa ni msimu wa mwisho wa mwaka na tuna sherehe mbalimbali, niwahakikishie kamati ya usalama ya wilaya tumejipanga vilivyo. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha, kutakuwa na amani, kutakuwa na utulivu. Kwa hiyo njooni, niwahakikishieni kwa wingi wenu wote, njooni Rombo, mje mpumzike. Usalama upo wa kutosha, ulinzi upo wa kutosha na utulivu upo wa kutosha. Karibuni Rombo Marathon. Marathon hii, kile kiasi cha fedha kitakachopatikana, kwanza tunakipeleka kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya mashule za msingi na sekondari. Lakini pili, Rombo tumekuwa na zahanati, vituo vya afya na hospitali.
Kwa hiyo tunataka fedha itakayopatikanika itachangia pale hospitali ya Huruma, ili ile hospitali ya Huruma tuifanye iwe hospitali ya rufaa. Lengo letu sisi wana Rombo, tunataka matibabu yote tunayapata hapa, mpaka matibabu ya rufaa tuyapate hapa. Ndio maana tumeamua tupeleke mchango wetu kwenye hospitali ya Huruma ili iwe hospitali ya rufaa, lakini vile vile tuimarishe vyoo vya watoto wetu, tuwajengee vyoo vya msingi na sekondari ili waweze kusoma kwa amani, furaha na upendo. Marathoni yetu ya Rombo tutakuwa na mikimbio mitatu. Kwanza tuna mkimbio wa kilomita 21. Pili tuna mkimbio wa msituni, ule ni maarufu mkimbio wa msituni, mkimbio wa kilomita 10. Na tatu tuna mkimbio wa kilomita 5. Hizi zote zinafanyika ndani ya Rombo Marathon. Msimu huu ni watatu wa Rombo Marathon. Na msimu huu tunatarajia kupata wakimbiaji rasmi 1200. Lakini kuna wakimbiaji wale ambao wanakuja, ambao tunaruhusu mtu yoyote aje kuweza kupamba marathoni hii. Tunakadiria tuwe na watu zaidi ya 3000. Lakini unaruhusiwa mtu yoyote. Kwa hiyo mimi naamini idadi inaweza ikazidi hata watu 5000 katika mkimbio wa namna hii. Kwa hiyo tunawakaribisha katika msimu wa tatu.
Kwa majina naitwa Themistocles Isidori Masai, ni organizer wa Rombo Marathon. Rombo Marathon ni mbio ambayo inaingia katika msimu wake wa tatu tokea kuanzishwa kwake. Ni mbio ambayo inahusisha kilomita 21 ambayo ni half marathon, lakini inahusisha kilomita 10 ambayo ni mikimbio ya msituni inayofahamika kama trail, lakini vile vile ina kilomita 5 ambayo na yenyewe ni ya msituni. Mbio hiyo ya kilomita 5 ni ya social runners, nikiwa namaanisha ni mtoko wa kifamilia, watoto kuanzia miaka 5 wakiwa na wazazi wao na walezi wao na mama zao wanaruhusiwa kushiriki ile mbio. Lakini watu wazima ambao umri umeenda na wale wenye unene kama mimi hapa tunaruhusiwa kwenda kushiriki mbio ya kilomita 5. Ndugu zangu wa Tanzania wote, makabila yote na Wachaga na wengineo, mnakaribishwa Rombo. Kutakuwa na burudani mbalimbali, wale wazee wa kujichana kutakuwa na ndafu, lakini kutakuwa kuna wasanii, bendi, mziki, ma DJ. Yani kwa kweli don't plan to miss. Kuna wageni wa kitaifa, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete atakuwepo, Waziri wa Sanaa na Michezo na Utamaduni Profesa Palamagamba Kabudi atakuwepo, Profesa Adolf Mkenda waziri wa elimu atakuwepo. Nitakushangaa wewe ndugu yangu ambaye utaplan kumiss hiyo burudani. Maandalizi ni mazuri, shangwe ni kubwa, watu wengi wanajiandikisha, watu wamepania magari yote ya kaskazini tarehe 23 mapema sana. Next stop ni Rombo. Mbio ya kwanza tulianza sisi wenyewe, tulianza kwa wasiwasi kwa sababu ni kitu cha kwanza, mwanzo huwa ni mgumu, lakini tulipata wakimbiaji 500 na wasio wakimbiaji. Mbio ya pili tulipata washiriki zaidi ya 1500 na tulipata fedha zilizobaki tulitoa shilingi milioni 10 kwa hospitali ya Huruma ili iweze kupanda hadhi ya rufaa. Lakini tulijenga vyoo vya shule za msingi, vyoo 5. Hayo ni mafanikio makubwa, na mwaka huu tunategemea kiasi kitakachobaki tutaendelea kupunguza changamoto za vyoo, ukosefu wa vyoo mashuleni, shule za msingi na sekondari.
Labda hapo kwenye zawadi unaweza kuzungumzia labda zawadi zitakazotolewa za namna gani kwenye hizo mbio, kilomita pia zawadi kiasi.
Yes, zipo. Zawadi mwaka huu zawadi zitakuwepo. Dau ni nono, ni fedha taslimu. Kilomita 21 zitakuwepo zawadi za mshindi wa kwanza Mpaka wa 10. K 10, Mei 10. Kilomita 10 zitakuwepo zawadi, mshindi wa kwanza mpaka wa 10. Mei 10, K 10. Kilomita 5 ni social runners, haitokuwa na zawadi. Lakini kama ilivyokuwa mwaka wa kwanza na wa pili, kutakuwa na zawadi maalum, mshindi wa kwanza mpaka wa tatu kwa wakimbiaji wenye umri wa kuanzia miaka 60 plus, washindi watatu Mei na K kwa kilomita 21, Mei na K kilomita 10, Mei na K kilomita 5. Asante.